Wengine wanatoka sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka. Ndoa za leo.
Katika hii dunia tuliokuwa inatuzunguka sisi walimwengu wote, duniani kote unapoona, mashariki, magharibi na kaskazini na kusini, nani ambaye aliwahi kujaribu kufanya hilo alafu mimi nikawa wa pili au niwe hata wa 12, basi nimgeze? Nani aliwahi kufanya hivyo?
Hiyo mbona washafanya sana wanaume wenye sifa za kikamilifu za kiwanaume?
Sasa mimi hapa ndugu yako, mimi hapa unaponiona, sina hizo sifa za ukamilifu za wanaume, sina. Nitazitoa wapi mimi maskini mimi?
Kuwa na hizo sifa, jibu nalo wewe mwenyewe. Nisikilize. Toka uhisi mkeo amekukosea, umemfanyia jambo gani jema ambalo hawezi kukusahau kwa kitu chomfanyia?
Ah!
Wewe inama tu hapo baba. Ushaanza baba.
Kulikoni?
Huyu akundaka nitakuwa, sitofungwa na wala sitonyongwa. Mimi ndo homa ya jiji.
Hivi kwa nini mna nini nyinyi?
Kuu vipi? Amepata ajali au kapolwa simu?
Wala sifahamu. Alafu ningempata huyu angenisaidia misheni yangu ya kusambaratisha penzi la Somba na kipenzi changu cha enzi Kalma.
Mimi sio moyo. Mimi ni zaidi ya ibilisi na shetani. Nilikwambia nini tulipofika nyumbani? Au umesahau ule mkongoto nilikupa saluni? Umesahau na kuuliza, eh?
Penzi gani hili? Penzi la upande mmoja mimi linaniteketeza. Inawezekana vipi utokee mimi nisitoki kwa nini?
Eh? Kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye analala kwa mwenzie? Kula na kunywa kwa mwenzie, na ni nani anayemnunulia nguo mwenzie kama sio mimi? Eh? Naongea na wewe.
Shem, hebu shusha kwanza mzuka, alafu nijibu swali langu. Hivi unamtaka leo umtaki? Na wewe leo unamtaka pesa au umtaki?
Gaza, jibu langu mimi lipo katika simu ya pesa. Kama utapata bahati ya kushika simu ya pesa na ukatazama SMS na picha chafu za utupu alizopiga na kuposti, basi jibu utalipata.
Mimi mtu huru na simu yangu ipo huru na picha zangu mimi ni za biashara. Kajinyonge.
Mna mpango gani katika mapenzi yenu? Au ni yeye kuja kuichafua dunia kwa uzinzi na uasherati?
Namba hii itamfanya.
Mungu, akitokea umefariki dunia, na maanisha amekuchukua shemeji, sitoweza kuja kukuzika shemeji yangu.
Unasemaje shemeji?
Sitoweza kuja kukuzika.
Ha!
Ya. Kalma. Kalma.
Maji yakishamwagika hayazoleki. Hapa sitaki kuona chozi lako, sawa? Piga moyo konde, maisha yaendelee.
Sijui kama nitaweza rafiki yangu. Itabidi nijitahidi.
Hivi ni penzi gani alokupa yule jamaa mpaka mafuta ya bunduki mpaka unashinda kujiwezi kiasi hicho? Hata sisi pia hututaki. Makubwa. Dakika moja samani. Hii si upendo tu. Sawa.
Itaweza sawa.
Jana ulikuwa ukilia, lakini cha kushangaza leo unacheka. Nimezidi kuuona uzuri wako. Nimekuja kulitunza tabasamu lako kiroho safi. Asante.
Kwenye ndoa tunapishana, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Ndoa sio gereza, na shangaa jinsi vile watu wanajuta. Ndoa ni ibada, ni agizo toka kwa Mungu Baba. Uvumilivu katika ndoa nao umetoweka.